Hello champions, karibu katika siku ya 8 ya 90 days game plan, na leo itakuwa na mada amazing sana ambayo tutaenda kuzungumzia nguvu ya kuchukua maamuzi ya haraka. Yes, moja ya mentor katika industry network marketing huwa anapenda kusema kwamba don't wait, just do it now. Wakati wengine wanasubiria kufanya baadaye, wanasubiria kufanya kesho, next week. Wewe jenga tabia ya kufanya vitu wakati ule ule ambao umefikiria kufanya. Huenda ni mtu ambaye labda umefikiria mtu mmoja ambaye sema atampigia simu baadaye. No, usifanye baadaye, pigie simu sasa hivi. Huenda kuna mtu ambaye umemkumbuka, nasema nitamuongeza kwenye list yangu. No, usifanye baadaye wala kesho, nenda kamuongeze sasa hivi kwenye list yako. Huenda kuna mtu ambaye umefikiria labda kumwalika kwenye meeting, iwe ni online iwe ni offline, au umefikiria kumwalika aje kuona fursa ya biashara au bidhaa. Usifikirie kumwalika baadaye wala kesho, pigie simu sasa hivi. Ipo nguvu kubwa sana ya kufanya maamuzi wakati huo huo ambao umefikiria kufanya hicho kitu. Kwa hiyo moja kitu ambacho kitakusogeza kwa haraka sana kwenye mafanikio na katika matokeo, kupata matokeo ya haraka sana, kuwa na ile nguvu ya kufanya vitu sasa hivi. Kwa hiyo tangia leo jiambie kwamba action is very important, lakini itategemea unafanya action kwa wakati gani. Jenga tabia ya kuchukua action muda huo huo ambao umefikiria au umepata idea ya kitu fulani. Fikiria labda kufanya seminar, kufanya field au kuongea na mtu, fanya wakati huo huo ambao umefikiria. Usisubirie iwe kesho au isubiriwe baadaye, kwa sababu kadri siku zinavyoenda, Biblia inasema kwamba nani ya kufanya kile kitu huwa inapungua.
Tolewa na Ofisi ya Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini NITA. Wananchi wote mnakaribishwa kufika kupata huduma za kisheria zitakazotolewa bure kabisa.
Kwa hiyo nikwambie tu kwamba unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kwamba usisubirie kitu au mtu yoyote.
Usikiapo tangazo hili, mjulishe na mwenzako.
Jenga tabia ya kufanya kitu ambacho umefikiria kufanya kwa wakati ule ule. Ndio tunaamini kwamba matokeo huwa hayaji kwa kujifunza, lazima tufanye vitendo, na katika kufanya vitendo lazima ujue ni wakati gani wa kufanya vitendo. Kuwa mtu ambaye ni wa kuchukua maamuzi papo kwa papo, usiwe mtu wa kusubiria baadaye, kesho wala kesho kutwa. See you guys, tukutane katika siku ambayo inafuata.